Kwa sababu wale wanawake wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe wanaweza kavaa nguo za kujipamba, lakini akitokea mwanamme mmoja tu haifai.
Naam.
Sasa huu mwenendo wao kama kwenye gari ndo wanaanza kuvaa madira, basi wanaandikiwa dhambi huko kwenye gari. Wakianza kwenye gari, wakienda dufu, wanaonekana na wanaume wanacheza cheza, ndo wanafanana na wale wanawake wa motoni ambao wanajikatua katua, wananengua nengua mbele ya wanaume. Kwa kweli wanawake sasa hivi wako katika majanga makubwa sana.
Na nini hukumu ya mwanamke ambaye anatembea unywele wake unaonekana?
Unaonekana katika jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake watakuja kuadhibiwa akhera kwa kutundikwa katika ya nywele zao.
Sawa sawa.
Zile nywele zao zitatundikwa juu, alafu wao wananing'inia waadhibiwe. Sasa akauliza, aliwaona Mtume sasa watu kama hao, akauliza hawa nini? Akasema hawa wanaonesha nywele zao kwa wanaume. Kwa hivyo ule nywele mmoja ukionekanwa basi imekuwa ni hatia. Lakini sasa hivi joto hili lilokuwa kwa wanawake wanasukana nje, ukakuta wanawake wanasukana nje, wanawake wanakwenda kuteka maji vichwa wazi, wakati mwingine nguo wanakwenda kufua hasa kwenye mto. Zamani niliambiwa masuala haya yalikuwa Pemba lakini siku hizi naona yamekuja na Unguja vile vile, kwa sababu Pemba nilikuweko kule Fidel Castro asema jamaa yuko kwenye mto, unakuja yeye anakoga kule, hata haja anasema subiri kidogo.
Naam. Naam.
Sasa kukoga nje haifai,
Kunyonyesha nje.
kusukana nje haifai, na kwa mwanamke, na kufua hasa mwanamke afue ndani mwake, sababu kufua unajua kuna husisha na mambo ya kuinuka mkono, mguu na nini, na hapo kwenye shimo na wanaume wapo, umefua umenuka hivi, mambo yanakuwa. Kwa hivyo hiyo hairuhusi. Wanawake warudi katika stara, na wakirudi katika stara wataolewa. Lakini ikiwa sasa hivi wanaonesha kila kitu nje, basi hata ndoa inakuwa haina maana, manake hakuna mtu anacho kitu ambacho kwake anakitamani, kila kitu kiko nje tu dhahiri.
Naam. Asante. Kwa mujibu wa sheria, ukiacha mume au mke au daktari, mwanamke ana nafasi ya kumwonyesha mtu mwingine mwili wake?
Hairuhusiwi kwa mtu yoyote isipokuwa itakapokuja katika suala la kuokoa maisha ya mtu. Kwa mfano baharini imetokezea mwanamke ameanguka, au Mungu atunusuru mitihani mbalimbali, matetemeko, sijui kitu kama hii pale,
Naam. Kama Uturuki, yule
kama Uturuki sasa hivi,
mama ambaye yuko kwenye kifusi anaokolewa, anasema hapana, siwezi kutoka huku mpaka nipeni hijabu.
ndio.
Naam.
Sasa hiyo ni unapoteza maisha yako, ile ni udhuru, na jambo la udhuru linafanywa kwa udhuru.
Naam.
Okolewa kwanza, alafu utananilia.
Naam. Naam.
Na katika masuala ya udhuru mtu anakuwa hana interest.
Naam.
Kwa mfano kwenye maji watu washanguka kwenye maji na nini, wewe hata ukimchukua mwanamke haikujii ile hamu.
Naam.
Kwa hivyo katika extreme case, lakini hairuhusiwi kwa mwanamke kuonesha zaidi ya nani sehemu yake zaidi ya daktari.
Naam.
Na huyo daktari awe ni daktari mwadilifu.
Naam.
Ikiwa ana kesi fulani kwamba kwa sababu wakati mwingine daktari anashindwa kudhibiti matamanio, kama katokea kafanya hili, basi yeye hatofaa kwake.
Naam. Naam.
Na ile daktari lazima aone umuhimu wa yeye kuingia. Kwa mfano katika kuzalisha, na hii ni madaktari tunawafahamisha kwa faida yao. Madaktari wanaume wasiingie katika kuzalisha mpaka itokezee kesi ambayo wanahisi mtu atapoteza maisha.
Naam.
Tena pale ndo daktari mwanamume anaweza akafanya nini? Akaingia.
Naam.
Lakini katika hali ya kawaida waachiwe wanawake wa wenyewe wahudumiwe na wanawake wenzao.
Na Sheikh Musa, siku hizi naona tuna mtihani wa mporomoko wa maadili.
Na ndio.
Na kuja moja kwa moja katika swali langu sasa, mwanamke kuamua kuvua nguo zake kama alivyozaliwa akiwa mbele ya mwanamke mwenzake akimwonyesha nimeumbika, niangalie niko hivi, hili likoje?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la yandhuru rajulin aurata rajul wal mar'ata aurata al mar'at, mwanamme asiangalie sehemu za siri za mwanamme mwenzio, wala mwanamke asiangalie sehemu za siri za mwanamke mwenzake. Kwa hivyo wanawake kwa wanawake imekatazwa kutizamana sehemu za siri.
Na vile vile iko jambo la kawaida, kwa mfano inatokezea issue, kwa mfano yule mwanamke alokuwa na simu jikoni, alafu ikapelekwa video kila pahala ya kwamba huyu alipiga simu, kwa hivyo hii ni haramu.
Naam. Naam.
Huwezi ukapeleka picha za mwanamke aliye uchi, hata kama imetokea event. Tuseme maana yake imetokezea event, labda mtu amepata matatizo alafu ngozi kamvuka, basi ile unatakiwa ustiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yoyote yule atakayestiri aibu ya Muislamu mwenzake au ya mwenzake mtu mwenzake, Mwenyezi Mungu atamstiri aibu yake siku ya Kiyama. Na ukiachilia mbali masuala hayo ya watu kuvua nguo na nini, lakini vile vile matumizi ya mitandao. Kwa mfano unaoa leo, unakuwa na bibi yako kasha harusi kajipamba, halafu unatia kwenye Facebook au unatia kwenye sijui YouTube na mwanamke kajipamba.
Na hii tabia ambayo imezuka sasa hasa nchini Tanzania ya wanawake kwenda kwa waganga wakatengeneza dawa kwa ajili ya fumaniza ume zao, na fumanizi yenyewe ni wale watu wawili kugandana pale, kisha wakaita media, wakaita watu njoni mumuone.
Ndio. Waka nanhilia.
Ili lina nafasi gani katika dini?
Ya kwanza Uislamu umekataza masuala ya kutumia uchawi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote yule ambaye ataua kwa uchawi ni sawa sawa na aloua kwa upanga. Lakini mtu atakayefanya uchawi akauamini hasa uchawi, basi anaingia katika grupu ya watu walokufuru.
Naam.
Kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani manake alielezea kwamba hawamfundishi mtu yoyote isipokuwa awe katika kukufuru, akubali kukufuru.
Naam.
Kwa hivyo uchawi kwanza ni kufuru, kumwendea mchawi na kufanya uchawi. Hata kama unataka suala la nani la mumeo au mkeo, wewe jambo la kufanya ni kumwambia kwamba yeye amuogope Mungu asizini na wewe muogope Mungu usizini, lakini huwezi ukatengeneza tego. Ukitengeneza tego umemshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu yule ile sio tego, yule ni shetani na majini pale wanakuwepo, wanawagandisha wale watu. Kwa hivyo hiyo ni dhambi kwanza, lakini dhambi kubwa ile kuonesha, kwa sababu hata katika Uislamu kwa mfano watu wamekutikana wanazini, hawachukuliwi picha wakatolewa kwenye video. Anasema tu kwamba mimi mtu nilimuona kafanya hivi na yule nilimuona kafanya hivi. Hakuna pahala ambapo watu waliwekwa nje hadharani, yani katika hali ya utupu. Kwa hivyo kuchukua picha zile za uchi, hata kama wewe umeletewa, kwa mfano umeletewa picha hao watu wa uchi wamegandana, na wewe ukiforward unapata dhambi, na ukiforward kwa watu milioni, dhambi zako mara milioni, na hivyo hivyo ni jambo la haramu.
Naam. Asante Sheikh, sisi vijana na alhamdulillah tunaishi mjini, tunakutana na watu wengi. Tunaomba hapa utupe ufafanuzi sasa. Kwa kweli ni aibu, lakini tunasema kwa lengo la kuitengeneza jamii. Leo wanawake wamefikia, wake zetu, ndugu zetu, kufikia hatua ya kufanya mambo makubwa ambayo unajiuliza wanafanya kwa ajili ya nini?
Ndio.
Mfano, binti anaenda saluni, ima anaweza kwenda saluni kwa mambo mawili au matatu.
Ndio. Ndio.
Anakwenda saluni, anavua nguo zake kama alivyozaliwa.
Ndio.
Anakuja binti mwenzake, anamchora kopa sehemu zake za makalio au sehemu zake za siri, anahimili maana yake ule akiushika mwili wake akiyafanya yote hayo.
Ndio. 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 Ndio.
Ama jambo la pili, anakwenda saluni, sijui tutambia pia hii katika dini ikoje, anavua nguo zake, anabaki kama alivyozaliwa, anakwenda kutolewa malaika wote katika mwili wake.
Ndio.
Shughuli hii inafanywa akiwa hana nguo, anafanywa na binadamu mwenzake.
Ndio.
Lakini sehemu subhanallah ya tatu ambayo inasikitisha, mwanamke anashindwa kujihudumikia zile huduma zake za muhimu, mpaka manake anakwenda saluni kwa ajili ya kusafishwa, kunyolewa sehemu zake za siri.
Ndio.
Haya shekhe yapo.
Ndio.
Tumefikia hatua hii kwa mwanamke hata mambo kama haya ya umuhimu hana nafasi nayo ya kusafisha mwili wake, anakwenda kumpatia mwanamke mwenzake sehemu zake za siri kwa ajili ya yeye kuifanya kazi ambayo ilimpasa yeye aifanye.
Ya umuhimu hana nafasi nayo. Mwenzake. Hayo yote ni mambo ya haramu. Na kama tulivyosema katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwanamke asioneshe sehemu zake za siri kwa mwanamke mwenzake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo ikiwa asioneshe sehemu zake za siri, pia inaingia hapo, ikenda akanyolewa, akafanya hivi, akafanya hivi, yote hayo inakuwa ni mambo ya haramu. Na kutoa malaika ni jambo ambalo limeharamishwa.
Kwa sababu malaika wa mwilini wale wanamsabihi. Utakapofanya tasbihi basi unafanya kwa mujibu wa yale malaika yako yale, vile vile yanaingia katika tasbihi. Kwa hivyo ukiyaondoa vile vile inakuwa ni haramu. Lakini haya mimi nafikiri mengi ni mambo ambayo watu wanaiga kutoka magharibi.
Naam.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu vyombo vya habari vingi vimemilikiwa na watu ambao si Waislamu.
Naam.
Lakini vile vile mashehe vile vile hatuna nafasi ya kuzungumza mambo hayo. Kingine hatuyajui pia kwa sababu mimi ndo kwanza ninakusikia wewe vitu kama hivyo.
Naam. Bila shaka, bila shaka. Naam. Naam.
Natakiwa marehemu Nyundo, Mwenyezi Mungu amrehemu, yeye alikuwa anafanya utafiti katika kila kitu, na ndio maana mawaidha yake alikuwa yako hai, kwa sababu anasema vile vitu ambavyo viko katika jamii.
Abraham, Allahumma amin. Naam. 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 Naam.
Vitu hivyo vyote ni vitu vya haramu na Muislamu anatakiwa afanye. Kwanza hasa katika masuala ya kusuka na masuala mengine ya kutayarishwa mwanamke afanye na Muislamu mwenzake. Asiende kwa mtu kafiri akenda akanyolewa akafanya nini, kwa sababu atamfanya katika njia za kikafiri. Na mwanamke mambo yote hayo afanye yeye mwenyewe.
Naam.
Sasa kama anaona kwamba hana muda, basi shughuli hizo za usafi amkabidhi mumewe, na itakuwa hakuna, itakuwa vizuri sana, wala hakuna pesa itakayotolewa, na huyo atadumu wala hatoachwa siku zote.
Bila shaka. Bila shaka. Naam. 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 Naam.
Na sababu Uislamu umezungumza kuhusu masuala ya usafi, lakini umeweka vile vile kwa sababu kuna mambo sio tu katika dini hayafai, lakini hayafai katika ule muamala wa jamii.
Naam.
Kwa sababu wewe ukishakuwa uko katika hali ile, mtu kashakuona, ina maana amekuadhirisha, amekudhalilisha, anaweza akasema lolote kwa mtu mwingine.
Naam.
Kwa hivyo utu, ule utu haukubali manake.
Na mimi ninachokuja kukiona zaidi ndio huo tunaosema uharibifu ulioingia, mambo ya kaumu Lut yaliyoingia.
Ndio. Ndio.
Unamkinika vipi wewe uende ushike mwili wa mwenzako sehemu kama zile, ukifanya tena ukifanya tena?
Mwili wa mwenzako.
Bila shaka haya ni maandalizi katika mambo ya kaumu Lut.
Kwa sababu Ulaya saizi kitu ambacho sasa hivi wanataka wakifanya ni kuharibu jamii yote iende katika utamaduni wao wa Ulaya. Uko Ulaya wenyewe hawataki. Marekani sasa hivi wamekataa, Uingereza wamekataa, wale raia wenyewe.
Naam.
Lakini wao hili jambo linawapatia faida kubwa sana katika biashara. Wanahatarisha vitu vya nini na nini nini vyote hivyo. Kwa hivyo wanatayarisha jamii ielekee upande huo. Kwa hivyo inabidi tuwe na tahadhari sana, hasa hasa katika suala la mitandao. Karibuni nilikuwa nafanya research kuhusiana na ndoa, lakini nilikuwa nazungumzia pia, nagusia tu masuala haya ya ubaradhuli na ubakaji na nini. Nafikiri tutakuja kuzungumza baadaye kwa kirefu.
Inshallah.
Lakini kuna jambo ambalo serikali vile vile inabidi ifanye.
Naam.
Nafikiri serikali ya Zanzibar nimewaandikia na nitawapelekea kwamba wadhibiti mitandao.
Naam. Naam.
Nchi nyingi sana duniani sasa hivi mitandao inadhibitiwa.
Naam.
Kwa sababu mtu anapoingia katika YouTube, katika nini, kama hakudhibitiwa mle, atakuta mambo ya Firauni matupu. Ndo hayo ambayo sasa yanafanywa.
Naam. Naam.
Sasa yanafanywa, yanachukuliwa mle katika mitandao michafu ile. Sasa watoto wakianza tabia kama hizo, na zamani walikuwa wanachunguza, wanasema kwamba masaluni kulikuwa kunaingia kesi nyingi sana za ubakaji na wanaume, wanawake, wengine wameka saluni kama ni nani tu, huko ndani kuna sehemu ya madanguro, kulikuwa na vitu kama hivyo.
Bila shaka.
Kwa hivyo katika masaluni hasa wanawake hasa mambo mawili wafanye. La mwanzo, unajua wanawake Waislamu tuna tatizo, waanzishe saluni zao za Kiislamu.
Naam. Naam.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.